Jasuba. Mimi ndio kijana nimepangwa sasa. Unaona ule mheshimiwa mwenye ameitwa jina yake hapa, Agnes Kagure. Mimi sasa ndio pia wake hapa ground. Sasa ukitaka nikupeleke huko kuja unitafuta hapa top 10. Kama unataka kutumia tumiwa shilingi 200,000 200,000 hapa, unitafute hapo nje ya tent. Nataka niwapange nyinyi hapa Jacaranda. Mwachana na mambo hizi ya siasa ya kutumiwa 30,000 alafu mnakimbia kama ndama yenye imenyonya hii. Mwachana na hii maneno. Nataka niwapeleke mama mwenye atawasaidia. Nataka niwapeleke mama mwenye atawafungulia biashara. Nataka niwapeleke mama mwenye anajua shida za wana Nairobi. Wanajua huyu jamaa mwingine aliletwa hapa, huyu hajui shida za Nairobi, lakini yule mama anajua shida za Nairobi. Sasa ameniambia amesema watu wa Jacaranda kama mmekubali kutembea na yeye, atakuja hapa kwa kiwanja. Atakuja hapa kwa kiwanja. Mama ameamua atakuja hapa Jacaranda akae apige na nyinyi story, mwambie shida zenu mko nazo, akiingia pale juu atawasaidia. Mwache hii pesa mnatumia hapa, mnapigana pigana hapa 30,000 na nyinyi kulipia school fees. Wao hakuna pale pale wanaenda. Muda anataka kama atangazi. Sasa unatangaza mwenye hataki. Ni venye unataka mwanamke unaweza sema unataka huyu mwanamke. Nikiongelea mambo ya nini? Ya ati sijui Matiang'i na Kalonzo. Kwa Kalonzo hapo watoe kidogo. Sisi tunataka Omugusi na Mluya. Sisi Matiang'i akipata, sisi watu wa Nyanza tumepata. Natembeya akipata, Masameji wamepata. Na mimi nataka niwaambie kitu moja. Unajua ukipata mtu ana support William Samoei Ruto ni mtu mwenye hajaenda shule. Ukipata mwenye ana support William Samoei Ruto ni mtu alipiga Ruto, alipiga nani principal na mawe akaacha shule. Amekuja kuchanganyikiwa hapa na kuvuta tu bangi. Mwalimu alimwambia ukienda Nairobi utapatana nayo. Sasa amekuja hapa Jacaranda amepatana na bangi. Mwalimu akamwambia si umenipiga na mawe, utakutana na ulimwengu. Ulimwengu sasa ni Ruto. Sasa nikuulize wewe tu uwekee William Samoei Ruto hapa na uwekee hapa na ng'ombe, utapigia nani? Usipigie ng'ombe. Kwa sababu tafadhali ng'ombe unaweza chinja ukule nyama. Ng'ombe unaweza chinja ukule nyama. Sasa Ruto ukichinja utakula nini? Utakula nini? Utakula hakuna. Mimi kitu najua William Samoei Ruto mimi siwezi muita president. Ule na hakuna. Ule ni president mwenye ako pale mfano. Mimi nilimuona pale nywele imeisha kwa kichwa hakuna. Anasema ati unasikia anasema ati kirani nasema aje? Bwana, wale watu nakudanganya, wale watu wenye walimaliza kupatiwa pesa, wakavunja hizo vibango wakasema one term. Walisema biashara imeisha. Biashara imeisha. Wewe unadanganywa hapa. Ruto hata mwenyewe bibi yake anajua William Samoei hawezi ingia. Rachel mwenyewe anajua. Hata mama ya Ruto mwenyewe anajua Ruto hawezi kuwa president. Na wewe mjinga umetumiwa 30,000 hapo unasengonya watu hapa, unadanganya mtu akuwe president. Bwana Ruto hata mimi nawaambia for free. William Samoei Ruto, sasa tufufue Kibaki wasimame na Kibaki. Tafadhali watu wapigie maiti. Wapigie Kibaki akufe na kura yao. Mimi nataka niwaambie sisi 2027 tuko ready. Na 2027 mkiiba venye yule mama alisema, hatu wanaiba. Wakiiba tunaiba. Wakitangaza tunatangaza. Na siku yetu tukienda kupiga kura, tunalala hapo polling station. Unapigia tu girlfriend wako kama bibi yako akuletee chakula, hatutoki hapo. Wakitangaza Ruto, tuna ni vita kama ya 207, hii tuogope kusema. Round hii tutapigana, wacha ile ya 207, ile ya 207 ilikuwa warm up. Round ni kufinish kumalo. Ukikuja vibaya mtu wa Ruto, tunamalizana na wewe. Sisi tumekubali mimi nimekubali kama Kidero 2027 nikufe, lakini mtoto wangu akigrow anaenda kwa kaburi yangu anasema baba yangu alinifaitia. Lakini siwezi kubali Ruto aingie kuongozi, mtoto wangu aone akilia mashida, akose kwenda shule kwa sababu ya Ruto. Baba yangu aniambie kwa nini kwenda kunifaitia. Mtoto wangu aniulize kwa nini kwenda kunifaitia. Mimi baba yangu alianza kusupport Raila Odinga, babu yangu alianza kusupport Raila Odinga. Akakuja baba yangu akakufa akamsupport. Shosho yangu ati sasa unaniambia mimi nifuate Raila tena. Unajua mimi nilifungua macho. Unajua niliona pale huyu mzee anaenda lazima utaanguka tu. Na sasa hata raundi wameshikana wameshikana huyu jamaa sijui anaitwa Nailo tu huyu. Watu wa Nailo hawajaipita. Unajua watu wamelani watu wetu Wajaluo. Mimi Mjaluo mwingine azaliwe sasa anaweza peleka watu mahali. Lakini huyu mwenye ako huyu Sangwenya wenyu huyu. Huyu ndo anafanya Ruto ataenda nyumbani mapema. Na unajua Raila Odinga popote pale anawekanga bet. Ukienda kuona tu Raila Odinga ni mtu wa Arsenal.
Ushaona Arsenal ikibeba kikombe? Arsenal ishabeba kikombe. Ukienda Ruto ni mtu wa Arsenal. Ruto ni mtu wa Arsenal. Ruto ushaona Arsenal ikibeba kikombe? Hapana. Ukiona Raila akienda kwa mpira ya Gor, lazima Gor ipigwe. Ama nadanganya? Nikidanganya mtu asema Raila akienda kwa mpira ya Gor, lazima apeleke suara zake Gor ipigwe. Tafadhali hata mtu mwingine aende kwa mpira ya Gor. Mimi nataka niwaambie, ukitaka ukufe haraka na stress, fuata huyo mzee. Na 2027 naona wengine hapa tena watajinyonga. Mimi nilinunua kitambaa nikachoka, round hii sinunui kitambaa.
Na kitambaa imeisha.
Kitambaa imeisha kwa duka. Kila siku ni kulia. Yaani sisi ndo tuliumbia kulia. Raundi mimi nimeweka betting pale haiwezi chomeka. Nimewekea Chelsea double. Double chance. Chelsea raundi lazima ichukue. Si mlisema Chelsea itapigwa na PSG. Si tuliwanyorosha? Ukiona Chelsea imenyorosha PSG, sasa Ruto tutamfanya aje? Ruto tutamnyorosha. Ruto unaona mwanamke. Unaona huyu Ruto, unaona venye unapatanga mwana Slay Queen. Namalizia. Ukipata Slay Queen na unamwambia leo mama nataka nikukule bila condom. Hivyo ndo tutanyorosha Ruto. Yaani tutamnyorosha bila condom na tunamnyorosha maji mzuri. Tukishamnyorosha tunamsafirisha aende akae na Rachel nyumbani na Raila pia aende akae na Ida huko ampikie uji. Huyu mzee pia ametuchokesha na kulia. Asante.